Kwa hivyo tunaanza na Machokaa. Hatujaelezwa kuhusu familia ya Machokaa, tumeelezwa tu kuhusu Machokaa. Machokaa ni mwenye bidii. Ni mwenye bidii kwa sababu anarauka asubuhi na mapema kwenda kusaka kibarua ili kukidhi mahitaji yake. Ni mwenye bidii kwa sababu anarauka asubuhi kwenda kutafuta kibarua hadi jioni. Kwa hivyo hapa tunaweza kusema ni mwenye bidii, si tu kwa sababu tu mtu mwenye bidii ni kurauka anaenda asubuhi kwenda kutafuta, lakini anakawia huko siku nzima akitafuta kile kibarua hadi anakosa, na anarudi nyumbani wakati anapokosa kile kibarua kabisa. Pili ni mkakamavu. Mkakamavu ni mtu ambaye ni jasiri. Ni jasiri ambaye haogopi chochote. Wakati wa uchaguzi ana hiari ya kukosana na Zuhura badala ya kufuata ushawishi wake. Kwa hivyo anashikilia msimamo wake wakati wa uchaguzi, ana hiari ya kukosana na Zuhura badala ya kutafuta ushawishi, kufuata ule ushawishi wake. Tatu ni mzalendo. Mzalendo ni mwananchi ambaye anapenda nchi yake, kwa hivyo ni mzalendo. Siku ya kupiga kura anaenda kupiga kura. Sema hivyo badala ya kuanza kusema anaungana wana matopeni wengine kwenda kupiga kura. Sema tu siku ya kupiga kura anakwenda kupiga kura. Kwa hivyo ukipiga kura tayari wewe ni mzalendo, kwa sababu unachukua ile hatua ya kuchagua kiongozi ambaye anafaa, unakwenda na wengine kupiga kura. Ni mwenye busara, anakumbuka shairi. Anakumbuka shairi ambalo linahusiana na hali yake. Anakumbuka shairi ambalo linahusiana na hali yake. Kumbuka shairi hili alisoma hapo awali. Kwa hivyo kukumbuka kwake kunatuonyesha yeye ana hekima. Tuambie sifa nyingine ya Machokaa. Angalia ile kazi yako, sifa tofauti ya Machokaa. Nyosha mkono. Naam.
Ni mwadilifu.
Ni mwadilifu.
Hashiriki siasa kama vile Zuhura na wafuasi wengine wa CCM wanavyofanya.
Ni mwenye?
Ni mwadilifu.
Ni mwadilifu. Hoja nyingine? Naam.
Ni mtambuzi.
Ni mtambuzi.
Anatambua kuwa maisha ya wapiga kura ni tofauti mno na ya wapigiwa kura.
Kwa hivyo unasema ni?
Mtambuzi.
Vizuri. Unaweza pia kuandika hiyo ni mtambuzi kwa sababu anang'amua kuwa maisha ya wapiga kura na wale ambao wanapigiwa ni tofauti na viongozi ni tofauti. Naam.
Ni mwenye majuto.
Ni mwenye majuto.
Anajuta kwa kumchagua kiongozi kutoka kabila lake.
Aha, vizuri sana. Anajutia kuchagua kiongozi kutoka kabila lao. Aha. Naam.
Ni mwenye msimamo thabiti.
Ni mwenye msimamo thabiti.
Licha ya jirani yake Zuhura kumshawishi kumpigia kura mtu wa kabila lake, bado anampenda Fumo Matata na hata kumpigia kura.
Vizuri. Licha ya kuambiwa na Zuhura ampigie kura kiongozi ambaye ni wa kabila lao, yeye anashikilia msimamo kuwa atampigia nani? Yule ambaye ni mwadilifu, anashikilia na anampigia Fumo Matata. Naam.
Ni mtambuzi.
Ni mtambuzi.
Anatambua kuwa maisha ya wapiga kura ni tofauti mno na ya wanasiasa wanaoishi kistarehe.
Tumesomewa na vizuri, lakini vizuri. Na Antoinette
Ni mwenye kumbukizi pevu.
ni mwenye kumbukizi pevu.
Anakumbuka jinsi hali ilivyokuwa kwenye kampeni hadi kauli na hotuba za wanasiasa.
Vizuri. Anakumbuka vile mambo yalikuwa wakati wa kampeni na zile ahadi ambazo walipewa na wanasiasa. Umuhimu wa Machoka, anaendeleza maudhui ya ukatili au ya mateso. Anaendeleza maudhui ya ukatili au mateso kwa sababu yeye tunaona anapitia shida ya kutopata kazi na hivyo kukosa chakula kwa sababu ya utawala mbaya. Unaendeleza yale maudhui unaweza kuyaita ya ukatili au ya mateso kwa sababu tunaona yeye mwenyewe hajala siku nzima akitafuta kazi kwa sababu ya utawala mbaya. Pili, anaendeleza suala la bidii. Anaendeleza suala la bidii. Anashughulikia matatizo lake la kukosa kazi kwa kuitafuta, licha ya kukosa kuitafuta, licha ya kukosa kuipata. Anashughulikia tatizo lake la kukosa kazi licha ya kutofanikiwa. Pia anaonyesha utabaka katika jamii kwa misingi ya uchumi na mamlaka. Hapo ndio anaonyesha ile tofauti. Yeye kama raia, yeye ni fukara, lakini viongozi kwenye mamlaka wameiba, kwa hivyo wao ni tajiri. Kwa hivyo anaonyesha utabaka kwa misingi ya kiuchumi na mamlaka, na utapeana ule mfano kuwa yeye ni maskini kwa sababu yeye ana njaa, hajakula siku nzima, na pia kuna wale viongozi ambao wamepigiwa kura na wameiba ambao ni tajiri.